Bana, dakika 90 za mchezo kati ya Power Sports dhidi ya Kilagano Academy zimetamatika hapa ndani ya uwanja wa Sokoine Bomba Mbili mjini Songea, na ni Power Sports wageni kabisa wa mashindano hayo wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-1. Karibu sana, hii ni Komba TV na hapa tunakwenda kusikia makapteni wa timu zote mbili wakieleza zilikuwa ni dakika 90 za namna gani, lakini pia ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye mchezo wa siku ya leo. Nikianza na captain kwa upande wa timu ya Power Sports akijulikana kama Damian Milinga. Bana, hongera na pole kwa mchezo, lakini pia utuambie ni kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya pazia mmeweza kushinda goli 3, lakini pia mkionyesha mchezo mzuri siku ya leo.
Nashukuru sana, mchezo ulikuwa mzuri upande wetu. Pia nachoshukuru kwamba wachezaji wangu walienda kutumia yale tuliyoelekezwa na mwalimu kule uwanjani wa mazoezi. Nashukuru sana, na pia tunaamini kwamba hii mechi haijaisha bado, nadhani tuna game ya marudiano na imani tunaenda kuyafanyia tena kazi makosa ambayo tumeonyesha hapa. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Pengine unatoa neno gani kwa mashabiki ambao walionekana wakiwasupport kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika 90?
Ninachopenda kuwaomba mashabiki, kwanza nawashukuru sana kwa mchango wao wa leo. Pia naomba sana hiyo siku ya marudiano waje hapo wajitokeze kwa wingi, watusapoti. Pia tunasapoti sana mchango wao.
Bana, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kuelekea kwenye mchezo wa marudio ambao mtacheza baadaye kidogo.
Asante sana, asante.
Na huyo alikuwa ni captain wa Power Sports akijulikana kama Damian Milinga akitoa hisia zake dakika 90 za mchezo wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 3-1. Lakini pia upande wangu wa kushoto nimekutana na captain kwa upande wa timu ya Kilagano Academy akijulikana kama Muhammad, sio? Bana, pole na hongera pia kwa mchezo.
Asante.
Mmeonekana kucheza vizuri hususan dakika 45 za kipindi cha pili. Pengine unadhani kitu gani ambacho kimewakamisha nyie kuweza kuibuka na ushindi siku ya leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi yetu salama. Pia tunajipanga kwa mechi inayokuja. Huu mchezo ushaisha, akili yetu, fikra zetu tunapeleka kwenye mchezo ujao.
Unadhani kitu gani ambacho kiliwakwamisha siku ya leo kuweza kupata matokeo mazuri ukiwa kama mchezaji na nahodha kwa maana ya kiongozi uwanjani?
Mimi nadhani sisi tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wametengeneza nafasi, wamezitumia.
Pengine unatoa neno gani sasa kuelekea kwenye mchezo wa marejeo ambao mtaucheza dhidi ya Power Sports tena kuenda kutafuta nafasi ya kwenda mbele zaidi kwa maana hatua inayofuata ya 16 bora?
Napenda kuahidi mashabiki wajitokeze kwenye mchezo ujao. Tumepoteza mechi hii bado. Hii ni kama 45 za kwanza. Tunasubiri 45 za pili. Tunaamini tutafanya vizuri kwenye 45 zinazokuja.
Bwana, mimi nikushukuru sana kapteni na nikutakie kila la heri, lakini pia pole kwa mchezo siku ya leo.
Asante.
Na huyo alikuwa ni captain kwa upande wa Kilagano Academy. Kumbuka ulikuwa ni mchezo mwingine wa Jogoo Super Cup mwaka 2025 kati ya Power Sports dhidi ya Kilagano Academy. Mimi ni Sonjo JR kutoka hapa Sokoine, tuna la ziada hadi wakati mwingine tena. Asante na kwaheri kwa sasa.